Anapozaliwa, jukumu la kwanza, mtoto mwanaume ni mlinzi wa familia. Uongo kweli? Akizaliwa mtoto wa kiume, utaangalia hata namna baba ambavyo anajisikia vizuri sana. Kwa kweli hata nikifa leo familia yangu iko salama. Wako watoto wa kike na wa kiume, lakini nakwambia wewe utawaangalia dada zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu amezaliwa mtoto mwanamume, kazi ya kwanza ya Yesu ni majukumu ya kiume ambayo ametumwa kuja kuyafanya katika maisha yetu. Jukumu la kwanza ni kutekeleza shughuli zote za ulinzi na usalama wetu. Haleluya! Jamani, sikiliza nikwambie, yaani majukumu ya wewe kwamba utakuwa salama, yaani yeye ndiye anayehakikisha kwamba uko salama siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba utalala kama mtoto mchanga, utaamka, utarudi nyumbani, utapanda vyombo vya usafiri, utafika nyumbani salama, utakaa nyumbani kwako na watoto wako, utakula kama ni ubobo wa maharage au kama ni mlenda, lakini mwanaume wa wanaume yuko na wewe anakulinda. Sema amen. Nampenda sana huyu Yesu.